Haya, nimechoka hii kesi ambayo mmekuwa mkinitafuta mara nyingi sana WhatsApp. Hasa wale watu ambao mnafanya kazi nchi za mbali huko, mko Gulf, mpo Oman, sijui mpo wapi wapi huko. Hawa ni watu ambao wanasumbua sana, tofauti na hawa watu ambao wako karibu, labda yuko hapa Tanzania anafanya, huyo si mbaya, anaweza kuamua tu kwamba okay, ngoja nirudi. Sasa kule unakuta ulisafirishwa na pesa za mtu, na pia kuna contract fulani umesha sign huko, inakuwa ni mtihani sasa wewe kutoka, yani bosi wako amekuwa kichomi, bosi kawa kichomi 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 kichomi, ni vurugu pata shika mpaka unakosa amani. Huwezi kuzungumza naye chochote, huwezi kusema kwamba leo nimechoka, hata niende nikapate upepo bahari. Hicho kitu hakuna. Yani wewe uko humo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, hivyo hivyo mwaka unaisha mpaka hapana. Maisha hivyo hapana. Kila wakati ni vurugu, hakuna kupumzika. Ukitulia kila wakati umeshaitwa. Na kwa wale ambao sasa mnafanya tu kazi kawaida, mpo tu kwenye maofisi tu ya watu, mabosi zenu wanaoendesha, kila ukifika asubuhi ni makelele, na ukimwomba kitu chochote hakupi, na pia mshahara imekuwa kalaha. Yani unateseka kuamka asubuhi, unafanya kazi masaa 12 yote, lakini hakuna. Yani bosi hana muda, ndo kwanza anabadilisha magari, ndo kwanza yuko busy, utamuona kaposti picha, yuko sijui Dubai, yupo sijui hoteli gani 5 star, lakini wewe maskini ya Mungu, hata familia yako inapitia mtihani, unadaiwa bili ya maji, hata kingamuzi cha kuwawekea watoto katuni umeshindwa, unabaki unahangaika. Sasa hapa njoo hapa, njoo hapa na kuita hapa. Hiki ni kitu rahisi ambacho kitaweza kukusaidia, hakitumii gharama yoyote ile. Kwa hiyo unatakiwa ukae hapa unisikilize kile ninachokwenda kukuelekeza, lakini tafadhali, hii sio sehemu ambayo inahusiana na imani yoyote ile. Kwa hiyo kama imani yako hairuhusu hayo unaona naufundisha, scroll, endelea na mambo yako mengine, kwa sababu hutoweza kufanikisha hiki ambacho nakwenda kukifundisha hapa. Hapa nafundisha wale watoto ambao imani zao hazipingani na hiki kitu ambacho nakifundisha, ama unaona ni kitu cha kawaida tu kufanya, kwa sababu ni vitu ambavyo tuko navyo nyumbani. Kwa hapa tunafundishana jinsi ya kutumia vitu vya nyumbani kuweza kujisaidia katika ulimwengu wa kiroho. Wewe huwezi kung'ang'ania kuishi tu katika ulimwengu wa kimwili wakati wewe pia ni roho, ndani yako ni roho, una roho lakini una mwili. Kwa hiyo ukikwepa kuutunza mwili wako utapata matatizo, ukikwepa kuitunza ulimwengu wako wa roho kuufuata pia utapata matatizo pia. Lazima upate matatizo. Kuna namna fulani utaona maisha yako yaendagi vizuri hivi. Kwa hivyo vitu vinafungamana vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwa watu wengine ambao wanatamani kujifunza madarasa yangu. Mbele yako kuna vitu ambavyo hapa utaona kuna vitu vichache tu. Hii ni asali. Hii ni asali yetu ambayo tunaitumia hapa kwa siku ya leo. Lakini hapa tuna kitu kinachoitwa tangawizi. Jamani, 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 jamani. Hii kitu acheni. Hii kitu ina nguvu kubwa sana. Imewasaidia watu wengi sana. Ni kama utani utani, lakini imewasaidia watu wengi sana ambao nilishawafundisha kuhusiana na hiki ambacho nakwenda kuwafundisha. Hii ni kiboko ya vuvuzela. Kama mnasikiaga vuvuzela madomo yale ya kuongeongea kila wakati mpaka mtu unashindwa kupumua. Kwa hiyo hii hapa huwa inasaidia sana. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, inatakiwa ukate kidogo tu, kata kidogo, kata kidogo sana, kipande kadogo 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 haka hapa unakokaona. Sasa iko hivi, kabla sijaelekeza kutumia hii, inatakiwa utumie kipindi ambacho yani umeamka asubuhi na mdomoni hujatumia dawa ya meno yoyote ile, hizi dawa za kisasa. Chukua mkaa wako, twanga mkaa wako. Kwanza chukua mkaa uroweke. Ukisha, kwa wale ambao hawajui kutengeneza mkaa wa kupigia mswaki, yani kupigia yani kusafishia meno, loweka mkaa wako, uache hapo ukauke vizuri, twanga, utapata unga mlaini. Chekecha upate unga mlaini. Huo ndio unga ambao utakuwa unautumia. Nataka utumie asili ili utakapotumia hapa hiki kitu kikatiki, lakini utakapotumia hizo dawa za kisasa kuna namna fulani inaweza isikupe yale matokeo ambayo ni sahihi. Watu wanajua masuala ya fluoride kwenye hizo, wanajua kabisa vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na hizo dawa. Kama hujui basi pole sana, siwezi nikaribu hapa biashara za watu. Ila kitu ninachokuelekeza wewe, tumia mkaa kusugulia pindi unapotaka kuanza kutumia kitu ambacho nakuelekeza. Mkaa unasaidia sana, ama unaweza ukaswaki kwa kutumia tangawizi. Saga vizuri, chukua kidogo swaki, lakini si nzuri sana kwa sababu kuna watu wengine waga wanalalamika inawaumiza na pia inalainisha sijui mifupa sijui nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia tu mkaa kama ambavyo nimeelekeza, swaki. Ukishamaliza kuswaki kwa kutumia ule mkaa, basi tunakwenda kwenye hilo zoezi letu. Umevaa vizuri, uko vizuri kabisa, unaelekea kazini. Sasa chukua hiki, nichukulie tu hiki kipande kidogo ambacho unakiona.
Yes, ana makelele. Hata kwenye ambao mnaamka huko sijui wapi wapi huko huko, chukua kidogo tu hiki. Chukua na asali hivi kidogo kama hivyo unavyoona. Ukishamaliza shika vizuri, yeah. Weka vizuri, nuia ambavyo wewe unataka. Sema Mwenyezi Mungu kupitia nguvu ya hii tangawizi uliyoiumba na kupitia nguvu ya asali uliyoiumba. Hakuna mtu yote ambaye analamba kitu kitamu kama ninavyozungumza kila siku. Hakuna mtu yote anayelamba kitu kitamu ama anakula kitu kitamu asikirudie. Mtu yoyote aliyelamba kitu kitamu ama aliyekula kitu kitamu basi lazima akirudie tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo na mimi nataka maneno yangu kwanza yapendwe. Kila mtu anapenda vitu vitamu. Kwa hiyo na mimi nataka nipendwe. Chochote nitakachoongea, iwe mwanaume yote mwanamke yote katika hii dunia, ati duniani kuna watu wawili tu, kuna mwanamke na mwanaume, hakuna watu wengi. Kwa hiyo sema hivyo, nataka nipendwe. Sasa kama unamtaja nti bosi wako, unamjua majina, mtaje nti. Nataka fulani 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 kuanzia leo, chochote nitakachoongea anisikilize vizuri na aone ni kizuri, apende na apende kusikiliza, yani apende kuwa karibu na mimi kusikiliza, anikumbuke, yani awe anakumbuka hata kuzungumza na mimi, apende kile ambacho labda namwambia ama namuomba namshauri, asikilize, ongea kile kitu, kwa sababu mimi sijui changamoto zako na bosi. Kama anakunyima chakula utasema, kama ni mtu ambaye kulipi mshahara useme kabisa kwamba kabla akipata tu pesa, kitu cha kwanza ni awe ananikumbuka. Yani kitu cha kwanza nikumbuke, ama akumbuke mshahara wangu. Nitakapokwenda kumuomba tu asiwe na kipingamizi chochote kile, aweze kunipa mshahara wangu. Hii tangawizi unayoiona hii, iweke sasa mdomoni, mung'unya taratibu, mung'unya taratibu. Kama una shida kwenda kumuomba mshahara, ama kuna pesa yote unataka akupe, ama kuna kitu chochote unataka kufanyia, unataka akupe likizo, unataka afanye nini, nenda kazungumze naye ukiwa umetumia hii kwa utaratibu. Kama anaweza kukutimizia hilo jambo, atakutimizia muda huo huo. Lakini kama hana, kuna namna fulani utamuona kwamba anajieleza kwamba iko hivi hivi, na wewe utajidhihirisha kwamba kwa hiki anachoongea ni sawa, kwa sababu siku zote ulishamzoea ni mtu wa ukali, sio, utaona anaanza kuwa mpole, anakupenda. Kwa hiyo jitahidi kuwa unafanya hivi, unajibusti boost kuwa unatumia vitu kama hivi. Hivi ni vitu ambavyo vinasaidia, ni vitu ambavyo vitakusaidia. Kama utasema mimi tangawizi sina, tumia tu hiyo asali. Chovya kidole kwa kidole hiki cha katikati, nuia, weka katikati ya ulimi, yani chola tu alama ya msalaba katikati ya ulimi hapa. Nenda kazungumze na huyo mtu wako, sijui boss. Kwanza hawezi kuanza chochote kile utakachoongea, utaona mnaelewana, hamwezi kukufokea wala kugombana. Sijui kama zamani ulikuwa ukiongea kitu tu si a a. Na wale ambao mna midomo michafu ukiongea unapingwa kila kitu, si tumia hiyo, utaona watu wanakusikiliza vizuri. Kuna watu mlishaharibiwaga midomo yenu, kuna mtu tu alishaharibu, chochote atakachoongea asisikilizwe, watu wabaya. Kwa unakuta kile unachoongea hausikilizwi. Fanya hivyo, utasikilizwa, utapendwa. Kila utakachokuwa unaongea unaona watu wanakizingatia, hawakudharau tena kama mwanzo walivyokuwa wanakudharau. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kumlaumu bosi wako, kumbe matatizo umeyabeba kwenu huko kwa ndugu zako ama kwa rafiki zako ama watu wako wa karibu. Watu wana vijicho, tunasema watu wana vijicho. Watu wengine hawapendagi kuona mtu anafanikiwa. Okay? Na imani kubwa kila mtu atakuwa ameelewa kulingana na hiki ambacho nimekufundisha kwa siku ya leo, na mtakuwa mmepata faida. Na kama kuna mtu alikuwa anasumbuliwa sana na tatizo lolote lile, basi na imani kubwa anakwenda kufanikisha kile ambacho ametamani kiwe. Kama utakuwa umependa hili darasa, basi unaweza ukaniachia like, lakini ukacomment kuuliza kitu chochote, na pia ukashare kwa watu wengine. Kuna mtu atauliza, kwa hiyo inakuwaje nikimung'unya naenda kumung'unya naweza kutema? Unaweza ukakitema tu baadaye, kwa sababu ile testi itabaki ndani yako. Na hiki nimekata kikubwa sana, unaweza ukakata kadogo zaidi kama utapenda, unaweza ukakata kadogo zaidi, na ni nzuri sana ukiwa unafanya hivyo, unapiga mswaki, lakini unapiga mswaki ukitumia mkao, unakuwa unatumia hivi asubuhi, utaanza kuona mabadiliko fikra zako, lakini pia utaanza kuwaza mambo positive sana kuliko negative, yani yale mambo ya kukujenga. Utakuwa uwaze sana yale mambo ya kukukatisha tamaa katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi ujifunze kutumia vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa elini.